Kwa maombi. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye na upendo, Mungu wa huruma, Baba wa milele, Mungu wa mianga, Muumba wa mbingu na nchi, Mungu uliye mfalme wa wafalme, uketie juu mbinguni mahala palipoinuka sana, tustahilie kulitaja jina lako kila inavyostahili, maana Mungu wewe umetukuka. Ni wasaa mwingine na wakati mwingine unapotuleta nyumbani mwako, ikiwa imekupendeza vyema, umetusafirisha kutoka majumbani kwetu, wengine mbali na wengine hata karibu, lakini unatuleta mahala hapa, lengo kubwa ikiwa ni kwa ajili ya ibada takatifu. Tunasema asante kwa mengine mengi ambayo umeweza kututendea kila wakati. Asante kwa uzima na uhai tulio nao. Asante kwa majira na nyakati ambazo kwazo umetupitisha tangu Baba tulipouanza mwaka wa kanisa na hata sasa Baba tunapouhitimisha mwaka wa kanisa katika sikukuu hii na sherehe ya mavuno. Tunakuja mahala hapa na mioyo yetu ikiwa imejawa na shukrani. Maana Baba, katika kipindi chote hicho ulitujalia yaliyo mengi, ulitukirimia yaliyo mengi, lakini Baba hata sasa tumevuna na tunarudi nyumbani mwako kuweza Baba kukuletea kile kinachostahili tukikamilisha, lakini tukifurahia na kushangilia, maana Baba hii si kazi nyepesi. Tazama pia Baba, asubuhi ya leo, kwa kuwa tunakusanyika mahala hapa, tunaendelea kuomba utuunganishe na mpendwa mtume wetu mkuu na wale mitume wote wanaoitenda kazi chini yake. Yuko mtume wa wilaya, mtume wa eneo, lakini yuko mtume kiongozi pamoja na mitume wengine wote ulimwenguni wanaoungana kwa pamoja. Lakini wako maaskofu, makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, makuhani, mashemasi na wapendwa wote akina kaka na katika Kristo. Asubuhi hii kwa kuwa imekwisha kukupendeza na tuko nyumbani mwako, tunajua sasa utasema nasi kwa njia ya neno, lakini Baba, pamoja na hayo yote utatuhudumia pia kwa njia ya nyimbo vile tukuimbiavyo, lakini pia kupitia ibada hii, kwa kuwa tunaleta maombi yetu Baba, tunaomba uweze kuyapokea. Tunaombea wale wote wenye uhitaji wa kila namna. Wako wengine ni wagonjwa, wengine wamelazwa majumbani, wengine mahospitalini, lakini Baba, wote hawa wanahitaji msaada utokao kwako. Lakini wengine inawezekana tuko nyumbani mwako tunakokuugulia, tunao maumivu ya hapa na pale, mkono wako unayo nguvu. Basi Baba, ni asubuhi ya leo na ni ombi letu tukiomba uweze kumgusa kila mmoja aliko aweze kuhisi uponyaji. Wengine wengi walio katika nyakati mbalimbali, tukijua ya kwamba wengine wanapitia nyakati ngumu, wengine wamefiwa, wameondokewa na wapendwa wao, wako katika misiba, wanaomboleza, wanavyo vilio, wengine wamekata tamaa na maisha ya ulimwengu huu, wengine wametamani hata kujiua na wengine kufa kabisa. Lakini Mungu, kwa kuwa wewe ndiye urejeshaye tumaini, wewe Mungu ndiye mfariji, basi fanyika kuwa tumaini kwao na ufanyike kuwa faraja kwao kila wakati na majira, kwa kila mmoja ambaye ataweza kuyapitia. Lakini pia Baba, asubuhi hii tunajua ya kwamba wapo mahala hapa, wako wengine wengi walioko katika vifungo vya kidunia, kwa maana kwamba wako katika magereza ya kidunia, wengine wanavyo vifungo vya mwovu. Wote kwa pamoja tunawakabidhi mikononi mwako asubuhi ya leo, maana wanahitaji msaada utokao kwako. Lakini pia tunajua kwamba tunaposimama mahala hapa, inawezekana wengine wanasafiri angani, wengine nchi kavu, lakini wengine majini. Wote kwa pamoja tunaendelea kuwakabidhi mikononi mwako uweze kuwasaidia na usikie kuomba kwetu kwa pamoja. Baba yetu na Mungu wetu, tunajua kwamba pia wako wengine walio katika makundi mbalimbali kama wazee, wajane, yatima, wenye ulemavu, lakini wako wajawazito na wengine wengi Baba ambao wanahitaji msaada kwako. Tusaidie sote kwa pamoja na uweze kusikia kuomba kwetu. Asubuhi hii tuko mahala hapa kwa kuna kwenda kutuhudumia kwa njia ya neno. Twaomba utufungue ufahamu wetu na masikio yetu ya kiroho na macho yetu, tupate kuona na kusikia neno ambalo Roho wako anakusudia kuliambia kanisa asubuhi hii. Kuomba kwetu haya tunajua kwamba ni kwa uchache tu, na mengine mengi kwa kuwa Baba tunahitaji, twaomba utupatie yote hayo. Twayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na katika Kristo, napenda kuchukua nafasi hii ya kipekee na nafasi ambayo ni adimu kabisa niwakaribishe nyumbani mwa Bwana, hususan katika ibada hii takatifu asubuhi ya leo, ambapo niwaletee salamu za upendo hasa kutoka kwa kasisi wetu wa wilaya ambaye jana tuliweza kuwasiliana na akanitakia kila lilo la heri katika kusherehekea sikukuu ya mavuno Jumapili ya leo. Lakini tunapoianza ibada hii tutakwenda kuongozwa na neno kutoka katika kitabu kile cha Mwanzo, sura ni ile ya pili na mstari ni mmoja tu wa tatu, nami nitasoma. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kusanyiko, tafadhali tunaweza kuketi. Basi katika ibada hii tunao waimbaji. Niwakaribishe waimbaji hao sasa waweze kutupatia wimbo fungu moja tunapojiandaa kulisikiliza neno la hubiri asubuhi ya leo. Asante sana wapendwa waimbaji kwa wimbo huo mzuri sana ambao unazungumza juu ya wavunaji. Namna gani tuna watazama wavunaji wanavyoitenda kazi, lakini namna ambavyo wanapovuna hufurahia na kushangilia. Ni wimbo ambao kwa hakika unahitaji sana siku hii ya leo tunapokuja mahala hapa. Ni ibada takatifu ya mavuno, na kama mnavyoweza kuona ni kwamba ibada ambayo inadhihirisha kwamba tumevuna kwa namna yake. Sisi machoni petu tunaona kwamba kila tunachokifanya hapa ni chema, na ndiyo maana katika ibada hii tunaweza tukaipamba kwa kila namna, kwa nyimbo, lakini tunaweza tukaipamba wengine hata kwa kuvaa vizuri, lakini mbali na hapo wengine wanaweza wakaipamba kwa kupendeza kwa kila namna, lakini wengine wanaweza kuipamba hata kwa kuipamba madhabahu kama ambavyo inaonekana. Hii yote ni kudhihirisha ya kwamba ni kwa namna gani tunasema ya kwamba leo ni siku ambayo sisi kama wana wa Mungu tunakuja kudhihirisha ya kwamba ni kwa namna gani tulipanda kwa kipindi cha majira mwaka ambao umepita sasa, na leo hii tunapofikia hitimisho ya kwamba tumevuna. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na katika Kristo, tuwapo katika ibada hii, inawezekana tukawa na swali lile ambalo mara kadhaa, na nimekuwa nikilisema hata Jumapili iliyopita nilisema ya kwamba ni kwa nini tuweze kuwa na sikukuu ya mavuno, na ni kwa nini sasa tuweze kuifanya mwezi wa 10 na isiwe ni vinginevyo. Kwa nini tusifanye mwezi wa kwanza? Kwa sababu wengine huwa na desturi ya kufanya, tutasikia katika majira ya mwezi wa kwanza, wengine huhitimisha mavuno yao katika mwezi wa tatu. Nimekuwa nikifuatilia hata wengine huhitimisha mavuno yao kwa mwezi wa 12. Kwa nini sisi mwezi wa 10? Ni swali ambalo ni jepesi sana. Na Jumapili iliyopita nilisema ya kwamba swali hili majibu yake pia ni mepesi, kwamba kama sisi kanisa la mitume tunao utaratibu wetu kwa kila mwaka, ya kwamba sasa kama ilivyo agizo, kama ilivyo amri ama iliyokuwa katika sheria hata wakati ule wa wana wa Israeli. Mtu mwingine ataniuliza kwa nini tusitumie sheria na wakati tuko katika Agano Jipya? Mbona Yesu Kristo alipokuja mambo ya Agano Jipya yalipita? Tutayaona yote katika ibada hii. Lakini kwa kukumbusha tu, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 14 mstari mmoja tu wa 16 anasema ya kwamba na kila mwaka asiwepo hata mmoja wenu wa kuacha kutoa zaka. Kila mwaka usiache kutoa zaka katika kila ambacho Bwana Mungu atakuwa amekupatia. Sasa ndicho kitu ambacho tunakifanya kwa kuhitimisha hivi leo. Safari yetu ilikuwa ni ndefu kidogo. Tulianza mwezi wa 3, mnakumbuka? Tukawa na mawekesho awamu ya kwanza, lakini baadaye mwezi wa 5, mwezi wa 8 na sasa mwezi wa 10 tunahitimisha kabisa. Nina hakika kila mmoja wetu ambaye anacho Mungu alichompatia anayo kila haki ya kumtolea mavuno. Inawezekana wakati mwingine tukaona mbona tunavyovitoa ni vichache. Katika hivyo hivyo vichache alivyokupatia Mungu wetu, unastahili kumtolea zaka. Unayo kila sababu ya kumtolea zaka. Unayo kila sababu ya kumtolea fungu la 10.
Kwa sababu yeye anasema ya kwamba hili ni agizo, Malaki 3:10, leteni zaka kamili ghalani. Hili ni agizo, ni oda Mungu ambaye anaitoa ambayo haina mjadala ya kwamba kila mmoja wetu ameagizwa kuleta zaka. Sasa usipoleta, kinachotokea ni nini? Mungu anasema ya kwamba wewe inawezekana usiweze kuwa sehemu ya kuzishuhudia zile baraka ambazo zinapatikana katika yale madirisha ya mbingu ambayo mara zote huwa anayafungulia. Lakini mara zote usipomtolea zaka, anasema ya kwamba wewe ni mwizi. Haya yametokea wapi? Leo hii tunapokuja hapa katika ibada hii, tazama somo ambalo linatuongoza linazungumza juu ya uumbaji wa Mungu, namna ambavyo anaona kwamba sasa amekamilisha kila alichoweza kukiumba. Biblia husema ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 3, Mungu akaibarikia siku ya saba. Leo tunapokuja hapa ni sabato yetu sisi kwa namna ambavyo tumeona ya kwamba inafaa. Lakini kupitia sabato yetu sisi, namna ambavyo tumeona ya kwamba inafaa, tunakuja hapa ili Mungu wetu tupate kumtukuza katika siku hii kama yeye ambavyo aliweza kuitumia siku ya saba. Biblia inasema ya kwamba akastarehe katika siku hiyo ya saba, mstari huu wa 3. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu siku hiyo Mungu alistarehe. Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Kwa maana kwamba siku ya saba tunakosema ya kwamba kwa Mungu ilikuwa ni siku ambayo ni special. Leo hii siku ya mavuno tunasema ya kwamba hata sisi kwetu ni siku ambayo ni special, siku ambayo ni maalum kwa mwaka huu wa 2023. Kwa maana ya kwamba tunakuja hapa ikiwa ni siku maalum ya kuifurahia na kuishangilia ambayo Bwana yeye ameifanya kwa ajili yetu. Ni wengi na ni baadhi ambao walitamani najua ya kwamba kuifikia siku hii lakini hawakuweza kuifikia. Sasa turudi katika kujifunza kidogo. Tunapozungumza juu ya zaka, mara kadhaa tumekuwa tukijifunza juu ya waanzilishi. Na mara nyingi tunaona ya kwamba zaka kwa namna inavyotolewa ni sifa ambayo mwanadamu anampa Mungu. Kwenye Biblia wapo watu wengi ambao waliweza kutoa zaka na wanatajwa katika vifungu mbalimbali vya Biblia. Lakini sisi mara nyingi sana katika kujifunza huchukua vile vichache ambavyo ni vya umuhimu. Tunamuona mtu mmoja ambaye ni Ibrahimu, mwanzilishi kabisa. Ijapokuwa sisi kama kanisa huwa tunajifunza kwa Yakobo, kwa sababu Ibrahimu yeye alikuwa ni baba wa imani katika kipindi hicho. Lakini sisi kanisa tunajifunza kwa Yakobo ambaye aliweza kutoa ahadi, akamwekea Mungu nadhiri kwamba endapo ninapokwenda katika safari yangu ukinifanikisha, nitakutolea sehemu ya 10 ya kila nitakachokipata. Lakini kabla ya hapo Biblia huwa inamshuhudia Ibrahimu. Kusoma Mwanzo sura ile ya 14 mstari wa 20 udhihirisha wazi kabisa ya kwamba Ibrahimu alianzisha utaratibu wa kutoa sehemu ya 10 katika vitu ambavyo alikuwa amepewa kama nyara. Biblia husimulia pale kisa ambacho Ibrahimu ametoka mahara katika vita, lakini baada ya kushinda anakwenda kutoa zaka, anakwenda kutoa sehemu ya 10. Biblia husema haya: Ibrahimu ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Na Biblia husema ya kwamba Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Sasa leo nitapenda sana kwenda mbele katika Agano Jipya na Agano la Kale. Twende sasa katika Agano Jipya tuyaone haya. Ukienda katika kitabu cha Agano Jipya, kitabu cha Waebrania, wapo watu wengine husema ya kwamba haya katika Agano Jipya hayapo, ni mambo ya Agano la Kale. Nimewahi kuona fundisho la namna hii. Nakumbuka ni kama mtandaoni wanajaribu kufuatilia sana. Mmoja akakaa tena anaonekana kabisa ni mtu makini sana. Sema ya kwamba baada ya Yesu Kristo kuja, haya mambo ya zaka hayakuwepo. Haya mambo ya kutoa sadaka katika Agano Jipya hayakuwepo. Lakini kagundua kwa kuwa mwovu anayo nguvu wakati mwingine kuwaweka watu na kuwajaza watu, na kupitia kwa njia hiyo aweze kuwajaza ufahamu ambao wakati mwingine kuwatoa katika lengo wasiweze kufikia kusudi la Mungu. Ndio maana tunao tukashuhudia hata mafundisho ya hivyo. Lakini ukisoma Biblia kama nilivyotangulia kusema katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 7, hebu yasikilize haya. Ndiyo yayo yanayoshuhudia kile ambacho kiliweza kuwepo wakati wa Abrahamu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 14. Wasomaji wazuri wa Biblia unaweza ukaenda ukasoma pia hata kwa muda wako ukapata kujifunza haya. Biblia husema haya: kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi kuwapiga hao wafalme Akambariki. Biblia inatuambia kwamba juu ya mtu mmoja ambaye ni mfalme wa Salemu, jina lake anaitwa Melkizedeki. Huyu mbali sana na kuwa mfalme, bado alikuwa ni kuhani wa Mungu, alikuwa ni kuhani mkuu wa Mungu. Biblia husema ya kwamba katika mstari wa pili, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Jamani, hii ni Biblia, tena katika Agano Jipya yameandikwa haya kabisa. Watu wengine hujaribu kusema ya kwamba mambo ya zaka yametajwa tu katika Agano la Kale, lakini katika Agano Jipya yameendelea kutajwa. Biblia inasema ya kwamba tafsiri ya jina lake huyo ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani, ambaye huyu alikuwa ni mtawala katika sehemu hiyo ya Salemu. Lakini ukienda mbele kidogo katika mstari wa 4 utakutana na maneno haya: basi angalieni jinsi huyu mtu alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahimu baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutwaa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahimu. Siku moja nikasema ya kwamba watu gani wanayo mamlaka, wanayo idhini ya kupokea zaka, wanayo mamlaka ya kupokea sadaka? Biblia husema ya kwamba ni makuhani. Tathibitisha pia katika somo jingine ambalo nimeliandaa hapa, ama mstari wa Biblia. Lakini mbele zaidi anasema ya kwamba bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitoa sehemu ya 10 kwa Ibrahimu, akambariki yeye aliye na ahadi ile. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapo wanadamu wapatikanao na kufa hutwaa sehemu ya 10, bali huko yeye ashuhudiwaye ya kwamba yu hai. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahimu hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Hii ni kuthibitisha katika mstari wa 9 ya kwamba kila mmoja wetu, haijalishi ni kuhani, haijalishi ni shemasi, haijalishi ni mtume, haijalishi ni nabii, haijalishi ni mwalimu ama mtu wa namna gani, ama mwinjilisti ama askofu, wote wanayo kila haki, wamepewa agizo la kutoa sehemu ya 10 kama zaka. Lakini katika mwandishi huyu wa kitabu cha Waebrania anajaribu kuonyesha kwamba kwa namna gani zaka ambavyo iliweza kutolewa na namna gani ambavyo inawezekana hata sasa watu wengine wamekuwa wakitafasiri zaka. Watu wengine husema ya kwamba zaka yetu tunatakiwa tuipeleke hata kwa wasiojiweza. Zaka yetu tuipeleke katika kumjengea Mungu nyumba yake, kumjengea madhabahu. Watu wengine husema ya kwamba zaka twende kutoa kwa wajane, wengine husema twende kutoa kwa yatima, wengine husema twende kutoa kwa wagonjwa, kwamba huko ndiko kunakostahili kutoa zaka. Lakini mafundisho ya namna hii kwa mtu ambaye ni msomaji mzuri wa Biblia na mwenye kusikiliza mafundisho vizuri, hili ni fundisho ambalo ni la uongo, wakati mwingine la kukosesha baraka zako. Zaka ni sadaka ambayo hutolewa kwa Mungu kwa ajili ya kutumika kwenye kazi ya Mungu na si vinginevyo. Na zaka hutolewa na kukabidhiwa kwa makuhani, kama Biblia ambavyo tumeweza kusikia nasema kwamba hawa wana wa Lawi naye aliyekuwa kuhani mkuu. Katika Agano la Kale huonyesha ya kwamba sadaka ya zaka ilikuwa ikipelekwa kwa Walawi pamoja na makuhani. Sadaka ya zaka ilikuwa ikipelekwa kwao na sadaka nyinginezo. Utaangalia Biblia husema haya katika kitabu cha Nehemia sura ile ya 10 mstari wa 37 pamoja na 38. Kabla sijaenda mbele nisome na hapo. Anasema hivi: tena tuyalete malimbuko ya unga wetu na sadaka zetu za kuinuliwa na matunda ya miti ya namna zote, mvinyo na mafuta kwa makuhani, hapo nyumbani kwa nyumba ya Mungu wetu, na zaka za ardhi yetu kwa Walawi, kwa kuwa hao Walawi wazitwaa zaka mjini mote mwa kulima kwetu. Nadhani tunasikilizana vyema. Lakini mstari wa 38 anasema haya: naye kuhani mwana wa Haruni atakuwako pamoja na Walawi watwaapo zaka Walawi, nao wataipandisha zaka ya hizo zaka nyumbani kwa Mungu wetu, vyumbani katika nyumba ya hazina. Jamani, nafikiri hapa tunasikilizana na tunaelewa vizuri. Yaani ni maneno ambayo yako wazi kabisa namna gani zaka ilivyokuwa ikitolewa. Lakini hapa katika kitabu cha Nehemia huzungumza juu ya sadaka nyingine ambazo zilikuwa zikitolewa. Anasema sadaka za malimbuko ya unga wenu. Sadaka zile niliwahi kufundisha nafikiri katika ibada fulani Juu ya sadaka ya zaka, sadaka ya malimbuko, namna gani inatakiwa kutolewa na ni sadaka ya namna gani. Nafikiri walio wengi wenu mnaweza mkawa mnakumbuka haya. Lakini unaona katika mstari wa 38 anasema naye kuhani mwana wa Haruni, kwa maana kwamba kuna mwana mmoja wa Haruni aliyekuwa kuhani atakuwapo pamoja na hao Walawi. Sasa kuna mtu mwingine anasema mbona sasa hivi Walawi hawapo? Walawi kwa sasa hawako. Lakini siri yake tunaweza kusikia katika kitabu cha Waebrania. Anasema ya kwamba mwana wa Lawi. Ina maana sasa kumbe inawezekana wako wana ambao wametokana na Walawi ambao ni makuhani. Sasa makuhani ndio walikuwa na idhini, na hata hivi sasa haijawahi kubadilika. Makuhani hao hao ndio wana mamlaka, ndio wana idhini ya kuweza kupokea sehemu ya kumi ya kila kile ambacho tunakipokea. Lakini sikiliza katika mstari wa 38 anasema ya kwamba hawa watakapoipokea wataifanyia nini? Wataenda hawa makuhani wao kula nyumbani kwao na familia zao? Wataenda hawa makuhani kutumia kwa matumizi yao binafsi? Watakwenda hawa makuhani labda wao ndio watakaoweza kufanya labda kugawa hizo kwa watu wengine wenye uhitaji? Angalia, anasema hivi, sababu kubwa ya hawa makuhani kuweza kupokea zaka hizo nyumbani kwa Mungu wetu ni kwamba wataweza kuchukua hiyo zaka na kuipandisha kwa Mungu wetu, kuipeleka nyumbani kwa Mungu. Ndiyo maana katika Malaki 3 kule 10 na kuendelea anasema ya kwamba ili kiwemo chakula cha kutoka. Sijui kama tunaunganisha masomo haya. Sijui kama huwa tunaunganisha maneno haya kutokana na hivi vitabu ambavyo waandishi wa Biblia wameweza kuviandika. Anasema ya kwamba watapandisha zaka hizo nyumbani mwa Mungu wetu, vyumbani, katika nyumba ya hazina. Kule anasema katika nyumba yangu kuwemo hazina. Sisi tunaelewana mpaka hapo? Nafikiri sasa wako watu ambao wanaanza kunielewa. Sasa hii ndiyo maana ya kwamba tunatoa zaka, na zaka utaratibu wake wa kutoa ni hivyo. Mara kadhaa ama miaka iliyopita inawezekana tulikuwa hatuwezi kujua ni namna gani tuweze kutoa zaka. Lakini mimi naamini ya kwamba kwa mwamini ambaye anahudhuria katika ibada za hapa, hasa nisemee Kayanga, sitasemea kwingine, ama wengine ambao wamekuwa wakitufuatilia. Juzi tu nilikuwa nasoma ambalo nilifundisha kwa kirefu karibia lisaa zima na nikaweza kuliweka kule mtandaoni. Watu walio wengi wamenifuatilia na baadhi yao simu, nafikiri nimepokea kama simu kama ni chache basi simu kama 10 au 15 hivi. Watu wakipongeza, waliokuwa hawajui wameweza kufahamu. Sasa nikasema kumbe inawezekana wale walio katika kusanyiko kule ambako sisi kwa pamoja tunaabudu, inawezekana kawa wao wanafaidi zaidi kwa kuweza kuelewa haya. Na ndio maana kila wakati nataka niyarudie, kwa sababu mimi siwezi kutaka kuwa sehemu yanayelijua hili na niwe sehemu ya kufundisha fundisho ambalo litakupelekea wewe usiweze kufikia ukamilifu. Tunachohitaji sisi kama kanisa, tunahitaji kubarikiwa. Na inawezekana wakati mwingine, ndio maana kama kanisa watu tulio wengi, inawezekana labda uchumi wetu si mzuri, familia zetu haziko katika mipangilio ambayo ni sawa sawa. Wakati mwingine inawezekana tumekuwa tukifanya mambo mengi, wakati mwingine hatuoni matokeo. Sababu kubwa ni hipi? Hatujaijua siri na namna gani tuweze kutoa zaka. Lakini huko mtu mwingine atasema ya kwamba sasa haya, unajua watu wengi wako wana maswali, wanasema haya huwa wanafundisha hawa wahubiri wanapofundisha haya, pamoja na kwamba wanayapata sijui ni kwenye Biblia. Haya sasa ni ya Waebrania, kwa sababu yuko mwandishi aliandika vitabu ambavyo anamzungumzia wakati ule Ibrahimu namna alivyoweza kutoa zaka. Sasa kuna mtu mwingine naye siku moja akaniuliza, kwa hivi Yesu aliwahi kulizungumzia wapi? Tena nakumbuka huyo hakuwa mtu mzima, alikuwa ni mwanafunzi wangu mmoja wa kipaimara. Akaniuliza hivi, kuna sehemu ambapo Yesu kweli unaweza ukanitafutia kifungu ambapo aliweza kuzungumzia zaka? Inawezekana ni swali hata wewe unao. Injili ya Luka sura ile ya 11. Sasa hapa tunamshuhudia Yesu kabisa wakati anazungumza na Mafarisayo. Mafarisayo walikuwa na tabia mnazifahamu na tumekuwa tukizihubiri mara nyingi. Wao walikuwa na tabia ya kujionyesha mbele za watu ya kwamba wao ni bora. Yesu Kristo akawapa mfano akasema ya kwamba ninyi husafisha nje kikombe, lakini ndani ni kichafu. Ndani hakistahili kunywewa. Yaani ndani nje yenu huonyesha kwa watu matendo yaliyo mema. Nje ya watu hujionyesha kwamba nyinyi mnafunga sana na kuomba, na wakati mwingine hupiga kelele, na mkiamini ya kwamba kwa namna hiyo ndipo mnapoeleweka mbele za watu. Lakini ninyi mnachokifanya wakati mwingine si sawa. Akawakemea. Biblia inasema ya kwamba aliwakana waandishi na Mafarisayo kwa namna tofauti tofauti. Lakini ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka na katika Kristo, Luka hiyo 11 ambayo nimeweza kuisoma, ambayo nataka nisome mstari wa 42, angalia anasema haya.
Wakati Yesu Kristo anawakaripia Mafarisayo, akawaambia, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka za mnanaa na mchicha, kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza bila kuyaacha hayo ya pili. Mathayo, angalia naye anaandika haya katika Injili 23:23, yaani sura 23 mstari wa 23. Anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiache. Lakini mimi natamani sana niweze kusimama katika hiyo Luka 11:42. Anasema, ole wenu Mafarisayo na waandishi, labda tuwaunganishe hapo kwa sababu alikuwa akiwazungumzia hao sana, na tumeweza kuona katika Injili ya Mathayo, kwa kuwa huwa mnatoa zaka, yani ni desturi. Na Yesu Kristo anasema ya kwamba yeye hakuja kuitangua Torati, bali amekuja kuikamilisha. Yesu Kristo hakuja kuitengua sheria, kwa sababu tuseme hivyo kwamba kwa sababu ile sheria ambayo ilikuwa imewekwa kipindi cha Musa katika vile vitabu vitano vya mwanzoni mwa Biblia, anasema ya kwamba hiyo ilikuwa ni sheria. Yeye Yesu Kristo anasema ya kwamba hakuja kuitangua na amekuja kuitimiliza. Sasa watu wengine husema ya kwamba zaka imepitwa na wakati, lakini bado ni mafundisho ambayo ni manyonge, wakati mwingine kutupoteza na kutufikisha katika lengo. Anasema ya kwamba ninyi mnatoa zaka za mnanaa na mchicha. Sasa inawezekana mtu mwingine atajiuliza mnanaa ni nini? Na mimi nilikuwa sijui siku za nyuma kidogo mnanaa ni nini, ilinipa shida kidogo. Lakini katika ukisoma Biblia ya Kiingereza huwa inajaribu kuonyesha zaidi ya kwamba ni majani ya mmea fulani ambao huu mmea sijui kama kwa kwetu upo, labda upo na hatujui, lakini kwa Biblia ama kule ulitumika na kujulikana kwa lugha hiyo. Ni mmea ambao mara nyingi sana hutumika, wanasema kama dawa. Na dawa hii mara nyingi sana kusaidia labda katika kinywa au meno au tumbo, uchanganywa na bizari. Ndio maana katika kule kitabu cha Mathayo mmesikia kwamba anahitaja bizari. Anasema kwamba vinapokuwa vimechanganywa hutengeneza dawa. Sasa hawa waandishi na Mafarisayo kila mara walikuwa wakisema kama ni zaka sisi tunatoa, kama ni sadaka sisi tunatoa, kama ni kwenda kanisani katika ibada sisi tunafanya. Lakini walichokuwa wamepungukiwa, tazama, anasema ya kwamba ulikuwa ni ule utu wa ndani. Anasema fanyeni hayo yote, lakini msiache yale ya kwanza. Ya kwanza ni yapi? Anazungumza hapa ni zaka. Yesu Kristo anasisitiza. Sasa inawezekana katika ile swali ambalo ulikuwa nalo sasa limepata utatuzi, limepata majibu. Nina hakika mwana wa Mungu, leo sitamani sana ibada iwe ndefu sana. Walio wengi inawezekana wameshaanza kupigia hata mahesabu kwamba leo tunanunua kwa mnada au vinagawiwa bure. Inawezekana hata hapo watoto wanakuwa na wazo kwamba sasa I say kuna keki au mimi macho yangu hayaoni kama ya kwenu. Leo hii kuna banana, kuna nini na vingine viko huko chini. Nimeona mpaka baba wanajiuliza hivi tunavigawa bure ama tunavinunua? Jamani, hayo mahesabu ambayo mmeanza kupiga sasa, hayo tusubiri baadaye maelekezo ya ukuhani. Ndugu zangu, na hakika kupitia somo hili Mungu wetu wa mbinguni ataendelea kutufunulia yaliyo mengi. Mungu wetu tunapotakiwa kumsifu katika uumbaji kama yeye alivyoweza kukisifu kila alichokiumba, ni jukumu langu, ni jukumu lako, wote kwa pamoja kuweza kumsifu Mungu kwa akili zetu, kwa ufahamu wetu, kwa mali zetu, kwa maana ya kwamba vyote tulivyo navyo katika ulimwengu huu, kama tunakataa kumtolea, kama tunakwama kumtolea sehemu ya kumi, kama mimi wanaita kama ada yake, kama kodi yake, tujue ya kwamba kuna baraka za Mungu ambazo huwa tunapishana nazo, na inawezekana wakati mwingine tukaishia katika mafundisho yale ambayo mimi naitaga mafundisho ya kitapeli, ambayo ya kuaminisha watu kwamba wakati mwingine hatufanikiwi, labda hatujajipaka mafuta, hatujawa na vifaa vya kiroho. Huo wote ni utapeli wa ulimwengu huu ambao umekwisha kuona wewe katika inawezekana zile shida ulizonazo. Maana wakati mwingine wako watu tazama shida tulizonazo na kwao ni fursa. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Amen. Kwaya wimbo mwingine mzuri sana, tupate fungu moja kutoka kwenu, lakini Shemasi itamkaribisha hapa naye apate kutuhudumia kwa dakika kadhaa. Tumesema ya kwamba leo ibada natamani iwe fupi kwa sababu washaanza kupiga mahesabu. Karibu sana.
Heri kwenda mbinguni kwenye raha njema ya ajabu kuliko kuipenda dunia ya majuto. Ni heri Nakwenda kwake nikapate uzima mara
Yesu nakwenda wa milele, ikawa na mwimbia Haleluya, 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 amen.
Mungu. Nasi tukaimbe haleluya.
Nasi tukaimbe
Mitume wananiita, mitume wananiita, kimbia sana ndani mwake, nakwenda kwake,
mwanangu, mwanangu, ukafike tukapumzike. Yesu nakwenda, Yesu nakwenda
nakwenda kwake, nikapate uzima mara
wa milele, ikawa na mwimbia haleluya, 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 amen.
Mungu. Nasi tukaimbe haleluya.
Nasi tukaimbe
Asante sana waimbaji. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili yangu na kwa ajili yenu pia. Na ni Jumapili nyingine tena, wana wa Mungu, tunapata kibali machoni pa Bwana. Lakini ni vile tu ambavyo Mungu amependezwa nasi tupate kuja nyumbani mwa Bwana kusikia kile ambacho Mungu anatamani tupate ukiishi. Waimbaji walipokuwa wakiimba, nimefurahi sana wimbo wao. Ndani yake palikuwemo ujumbe, lakini bado na kuimba kwao waliimba kwa furaha. Ni vile tu ambavyo nimesikia na kasisi wa kusanyiko hajuagi kuimba, lakini huo wimbo nimefurahi sana naye ameimba. Sasa wapendwa kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii kuendelea kujifunza kile ambacho Roho wa Mungu ametamani tupate kujifunza. Lakini Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo tunaweza tukasema katika ibada hii ya leo tumepata vitu viwili. Ina maana tumepata baraka, tumepata lahana. Yaani wewe umetoka nyumbani umekuja hapa, utegemee vitu hivi viwili. Yaani ina maana kama wewe umeleta sehemu ya 10, utegemee kwamba utapata baraka. Lakini kama umeleta sehemu ya 9, ya 8, ya 7 na ya 6 na ya 5 na kuendelea, ujue basi unakuja kupata lahana. Maana kipindi kile cha Kaini na Abeli nao ilikuwa ni kama siku hii ya leo. Walikwea wakaenda nyumbani mwa Bwana. Walipofika nyumbani mwa Bwana nao tayari walikuwa wamepata vitu viwili. Kuna aliyebarikiwa, kuna aliyelaaniwa. Kwa hiyo leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tunapokuja nyumbani mwa Bwana ni lazima tutambue jambo hilo kwamba je, mimi nilichokileta ni sahihi? Lakini kasisi wa kusanyiko alipokuwa akitufundisha hapa, nimepata kujifunza kwamba huenda kuna watu maisha yao katika ukuaji wao waliishi maisha ambayo walikuwa bado hawajaamini katika kumtolea Mungu. Walikuwa bado wakimwahidi Mungu lakini bado hawatimizi. Nikakumbuka mfano mmoja niliwahi kuuzungumza kwamba kuna siku tuliwahi kuwa sehemu, lakini tulipokuwa na jamaa mmoja akaletewa habari na ndugu yake kwamba mdogo wako amekufa. Yule jamaa akushtuka sana, akasema kwa kweli mimi nilikuwa nishaona hapa. Sasa akatumia lugha yetu kwamba mbire narebire namanye muntu kaja kufa mba namanyire. Sasa sote tukashangaa, si muntu kakuja kufiwa no mumanyota. Sasa sote tukamsogelea ili apate kutuambia. Akasema nyo muntu ya waratakira mba namanyire ko warafu. Sasa unapoona wewe mwana wa Mungu umekuwa ni mtu wa kumwahidi Mungu mavuno lakini utimizi. Umekuwa mtu wa kumwahidi Mungu bado utimizi. Ujue kwamba leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, wewe ni wakufa. Ndiyo maana kuhani wa kusanyiko kuna siku ibada zimepita aliwahi kuzungumza. Kuna wakati watu humu ndani wana majina ya sasa sitaji jina la mtu, huenda akawemo humu akasema wewe labda umeniona. Sasa unaitwa mtu fulani lakini kule mbinguni unaitwa mwizi. Sasa usishangae kule malaika wewe wameshakuita marehemu kwa sababu kiroho umeshatoka. Yaani wewe ni mtu bado unaishi lakini kule mbinguni umeshaitwa marehemu kwa sababu uonekani muonekano wako uko wapi. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, na niwape siri moja.
Leo hii katika ibada ya leo, katika ibada hii yupo Mungu na shetani. Katika ibada hii ya leo wanazungumza. Shetani anamwambia Mungu, unamkumbuka huyu jamaa huyu? Ulimpa hela, ulimfanikishia njia zake alizokuwa anazitaka, lakini nilimdanganya kwamba unachokipeleka kule unaenda kuibiwa, usikipeleke. Unaona, akuletea sehemu ya kumi. Lakini na Mungu anawachambua wale watu walioleta sehemu ya kumi, naye anamtambia, anamwambia, umemwona yule mtu nilivyomfanikishia njia zake, tazama ameniletea sehemu ya kumi. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, maisha yetu tunayoyaishi, tumekuwa watu wa kumsahau Mungu, kumletea sehemu ya kumi. Na mara nyingi nilikuwa nikitafakari kasisi alipokuwa akitufundisha kwamba yawezekana tukawa mbinguni siku moja tumeenda tukakuta wale watu waliokuwa wakipiga tunguli, wale watu waliokuwa ambao tunawazania sio, wakitumia mafuta kwamba sisi njoo tukupe mafuta, tukawakuta kwenye kifua cha Ibrahimu. Biblia inasema ni ole wake yule mtu aletaye makwazo. Wewe umeshindwa kumletea Mungu sehemu ya kumi, umelaniwa, umemwendea yule mganga, unamwambia mimi kwa kweli magonjwa hayakomi kwangu, naye atakudanganya, lakini ukumbuke wewe ndio umemsababishia akudanganya. Umeshindwa kuleta sehemu ya kumi nyumbani mwa Bwana, ukabarikiwa wewe na familia yako. Familia yako magonjwa hayakomi nyumbani. Unapopata pesa, nimekuja ugundua mtu anakwambia yani mazima nyani mchango kiwe kwato mshahara kiwe ngubona manya anguja, ni kwa sababu umeshindwa kuleta sehemu ya kumi. Sasa inakupelekea kwenda kwa wale watu ili wakusaidie, nao kwa sababu umejipeleka mwenyewe wanaamua kukudanganya. Sasa ni nani aliyemsababishia mwenzake uongo? Si wewe uliyemwendea. Sasa wapendwa, kuna wakati sisi wenyewe tumejilaani wenyewe. Ndiyo maana Biblia inasema Mtume Paulo akalitambua akasema kwamba tazama, Mungu wetu hazihakiwi. Kila mtu apandacho ndicho anachokivuna. Leo hii tunapokuja nyumbani mwa Bwana, ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Unakuja kushangaa mtu anakuja kukuambia hivi. Yaani kwa mfano kama hivi leo ni siku ya mavuno. Lakini wapendwa, kipindi kile cha mwanzoni, kipindi cha zamani. Zamani ukabosanga mbakwatanga bicholi mbateka rugo bingi, yani na maana mtu kakweza na abika bingi. Lakini kwa sasa hivi nosanga mtaani omuntu ali mnahangaika nomba sasa noiga ati nimpiga bugunia fulani ko kutamwe bicholi tibikubungwa ko kutamwe biyimba tibikubungwa. Lakini unakumbuka, unaweza ukaangalia huyo mtu amemsahau Mungu, hajamkumbuka. Lakini wapendwa, leo tulivyoko kwenye ibada hii ya leo, ni nani ana uhakika wa kurudi nyumbani? Yaani wenda mimi nikawa labda mimi sijui, lakini ni nani mwenye uhakika kwamba leo mali nilizoziacha nyumbani, pesa nilizoziacha nyumbani, kwamba nitarudi nyumbani? Una uhakika? Ina maana je, wanaokufa wanakuwa wanajua kwamba leo nitakufa? Jibu ni hapana. Ina maana lazima uweke hazina mbinguni. Kwenye kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu kuanzia sura ya 6 anazungumza kwamba uweke hazina mbinguni ambako kule hamna wezi. Ina maana peleka zaka yako kwenye ghala la Mungu ambako kule hamna kutu, hamna wezi, hamna nondo, wale watu ambao wanaweza wakaharibu ile zaka ulioipeleka. Ile sehemu ya kumi ambayo kasisi wa kusanyiko ameizungumza kwenye Malaki. Ile zaka unapoipeleka nyumbani mwa Bwana, kule hamna kitu cha kuiharibu. Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, wana wa Mungu, tumekuwa watu wa kumsahau Mungu katika kumtolea Mungu. Tunaona Kristo akalitambua hilo, akatutolea mfano mmoja. Akasema, tazama, siku moja palikuwepo mtu mmoja aliyepanda. Alipomaliza kupanda, ina maana nadhani huyo mtu alikuwa na ushirika na Mungu. Akaona sasa, kwa sababu huenda ikawa siku ya mwisho, huyu mtu akaja kunilaumu bure. Huyu mtu akaja akaanza kunaambia kwamba mimi Mungu huenda ungenifanikishia njia zangu ningekuletea zaka kamili. Sasa Mungu akaliona hilo, akamwambia nenda upande. Alipopanda mazao yake, yale mazao yalistawi vizuri. Yalipomaliza kustawi, yule bwana baada ya kuwa amestawisha vile vitu vyote, akachukua ile mali yake. Biblia inasema akazungumza na moyo wake. Akasema, sasa hapa moyo wangu tulia, bure unywe, kwa sababu ulichokuwa unakihangaikia miaka mingi leo hii umekipata. Biblia inasema akapanua ghala lake.
Akachukua zile mali alizokuwa amezivuna akaziweka kwenye ghala lake, lakini akamsahau Mungu. Lakini Mungu alipoliona akamwambia, wewe ni mpumbavu wewe. Leo hii nikiitaka roho yako, hiyo mali unayojiwekea akiba hapa duniani itakuwa mali ya nani? Leo hii wapendwa kaka na dada katika Kristo, wewe unayejiwekea akiba hapa duniani, unayechukua mali nyingi unatunza hapa duniani, unamsahau Mungu kumletea sehemu ya kumi. Hiyo mali unayoitunza, kuna mtu aliwahi kuzikwa akamwambia kuna hela ipo kwenye akaunti tumwekee. Iliwahi kutokea. Kuna watu wana magari, uliwahi kusikia kwamba wamemzika na magari yake. Sasa kwa nini uhangaikie mambo ya duniani ushindwe kuutafuta ufalme wa mbinguni wapendwa? Lakini wapendwa, katika kumtolea Mungu, tutambue tunapata baraka aina hizo, aina mbili. Tunapata baraka ya kiroho, tunapata baraka ya kimwili. Na baraka ya kiroho ninayoizungumza sasa hivi wapendwa, ni vile tu ambavyo mimi humu ninachokiona humu ndani tunaweza tusiwe na baraka za kiroho. Kwa sababu kama tungelikuwa na baraka za kiroho, tungelimjengea Mungu kanisa. Yaani wapendwa, mimi ninachotaka ukizungumza leo, tungelikuwa na baraka za kiroho, ili kanisa tusingelisalia miaka 15 na kuendelea. Miaka 20, mimi leo hii nina miaka 25 na kuendelea. Maana nikisema hapo watu watasema kumbe umezeeka. Miaka 16 na kuendelea miaka nilionayo. Lakini wapendwa, tumeshindwa kumjengea Mungu. Hamna mwenye baraka za Mungu humu. Hayupo. Hamjaleta zaka kamili mkawa na baraka. Yakobo alipokuwa akikwea akiondoka kule, alipokuwa amekaa chini ya mkuyu ule, alizungumza na Mungu, tazama mahali hapa nitakaporudi nitakujengea madhabahu. Tazama, alitambua kwamba kumbe kule ninaenda kubarikiwa. Nitabarikiwa kiroho na kimwili. Lakini tazama nitakapobarikiwa, nikirudi Mungu wangu nitakujengea madhabahu. Leo hii kama wana wa Mungu tumeleta sehemu ya kumi. Hiyo miaka yote niliyoisema ambayo labda tumeshaishi kwenye hii nyumba, hatujapata baraka ya kumjengea Mungu nyumba yake kweli wapendwa. Yaani wapendwa, kila mtu ajiulize ndani ya moyo wake, pesa ambazo aliwahi kuzipata, mali ambazo aliwahi kuzipata, umeshaleta sehemu ya ngapi ya kumi kwenye matoleo yako ya kumjengea Mungu madhabahu? Wapendwa kaka na dada katika Kristo, tunapokuwa nyumbani mwa Bwana, ibada kama hii ya leo inaweza ikawa na ukakasi kidogo. Kila mtu akajiuliza, hivi kweli mimi hichi kilichozungumzwa ibada ya mbwenu? Yaani shemaso barebire omuri daftari ya mavuno nosoti kuwani kwa sani wegamba kwamba amatoleo gona tugawenene mbwenu lazima betangene amwere katoleo gwatoire 20,000. Yaani kwa mwaka mzima umepata 200,000. Maana ndo sehemu ya kumi. Kwa mwaka mzima umepata 200,000. Yaani na maana kwa mwaka mzima kwa mali zote ulizonazo ukiziuza unapata 200,000 kweli wapendwa? Maana 20,000 ndio hiyo. Yaani wewe kama umeleta 20,000 unajua lazima ntoile gain. Umwaka gono upasire 200,000. Wewe kama umeleta 10,000 kwa mwaka mzima, yani ukozile vibarua upasire elfu laki emo, ina maana kwa mwaka mzima. Wapendwa, lazima tuwe wa kweli. Wapendwa, kama tunahitaji baraka, yani tutabaki kurahani, tutabaki kuomba. Yani tutaomba mpaka mwisho, lakini hatutafanikisha jambo letu kwa sababu hatuna baraka za kiroho, tumeshindwa kuleta sehemu ya kumi. Wale watu wote waliokuwa wakibarikiwa, Jumapili iliyopita nilizungumza kuhusu yule mfalme Suleimani. Ili mpaka apate kibali machoni pa Bwana kumjengea Mungu madhabahu, alileta sehemu ya kumi. Leo hii kama hii nyumba tunataka kuijenga wapendwa, leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana, kiwemo chakula cha kutosha. Halafu kumbe ni msangimwe mdanganyika busa. Kuri nyo mwiguru echo li mno yiga, yani notwara, yani roleta zaka kamili. Kora hapo ni byo agenda kulia. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen. Jamani, kuna mtu anaweza kusema, leo shemasi anakuja amejiandaa. Hii injili ya namna gani? Injili ambayo jamani, ndugu zangu wapendwa sana akina kaka katika Kristo. Wakati mwingine injili kama za namna hii ambazo kidogo zimebeba ujumbe mzito na sindano. Unajua wakati mwingine hata dawa kama ni chungu huwa haikuzuii uimeze, kwa sababu unachohitaji ni kupona. Ndio utaratibu, nafikiri madaktari kama hapa ndani tunao utaratibu waga huko hivyo. Kama akikupa dawa au sindano inauma, lengo sio kukuumiza, hapana. Lengo ni ili wewe uweze kupata tiba. Lakini ndugu zangu wapendwa sana akina kaka katika Kristo, nina hakika katika mengi ambayo tumeweza kuyasikia. Sasa ni mwanzo mzuri. Tunapomaliza mavuno ya mwaka huu 2022-2023, tutaanza moja kwa moja mawekesho ya mavuno Kwa mwaka wa 2023-24 ambapo napo tutaenda kuhitimisha mwakani mwezi wa 10 katika ibada ya kwanza kabisa kama hii. Kwa maana kwamba Mungu wetu yeye anatuagiza ya kwamba kila mwaka tusiache kumtolea zaka. Ndugu zangu, nina hakika ziko baraka ambazo tunazihitaji. Amezungumza vizuri Shemasi alipokuwa hapa. Kazungumza juu ya baraka za mwili na baraka za rohoni. Kubwa kuliko yote huwa ni baraka za rohoni. Baraka za rohoni huwa zinazaa, zina kanuni na utaratibu wa kuzaa baraka za mwilini. Injili ya Mathayo Yesu Kristo anasema ile 6:33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake. Kumbe baada ya kutafuta ufalme wake na haki yake, anasema ya kwamba kuna hayo mengine ambayo tunahitaji sisi kama wana wa Mungu huwa tunazidishiwa. Nafikiri hili ni kitu ambacho kila mmoja wetu anatakiwa ukifahamu na kukiishi. Kutafuta ufalme wa Mungu ni pamoja na kumtolea Mungu kinachomstahili. Kumtolea Mungu kilicho haki yake. Maana ya amesema ya kwamba tutafute ufalme wake, lakini tuitafute haki yake. Yaani kama kuna kitu ambacho ni haki yake, tumpe pasipo kumnyima, kwa sababu yeye ametupa na wakati mwingine anatutega. Mathayo huwa Injili ya Luka, Yesu Kristo, kuna mstari mmoja anasema ya kwamba watu wasio waaminifu kwa madogo, hata kwa makubwa hawawezi kuwa waaminifu. Kuwa dhalimu katika lilo dogo, vivyo hivyo utakuwa dhalimu katika lilo kubwa. Sasa Mungu naye wakati mwingine si mpumbavu. Yaani Mungu yeye hawezi akawa sasa anajiuliza, nimpe huyu mtu vingi hata katika vidogo nilivyompa hawezi kunipa mimi haki yangu? Lazima naye aseme hapa haiwezekani. Ndio maana inawezekana wakati mwingine hatukui hata katika maisha ya kiroho, katika maisha wakati mwingine mafanikio ya kimwili, ni kwa sababu tu hatujajua ni namna gani tuweze kuitafuta haki yake. Mimi nimshukuru sana Shemasi alipokuwa hapa na nimpongeze sana. Kwa kweli ameweza kuzungumza maneno hapa mwishoni kama vile sijui alikuja amejipanga, ila amesema zile nani za mavuno, daftari la mavuno sijamuonyesha. Sidhani kama hapa kuna mtu ameliona. Nafikiri huwa ni siri yangu hii, nimekuwa nalo mimi kwa muda wote. Sasa haya aliyosema ni kweli kabisa, sijamuonyesha. Isipokuwa Roho wa Mungu inawezekana akamuonyesha kile ambacho wakati mwingine katika kutoa kwetu kiko hivyo. Si kwamba anadanganya, tuko ambao tuko bado katika namna hiyo. Watu walio wengi, nimalizie kusema ya kwamba ugeuza zaka. Kuna mtu mmoja aliwahi kuja akasema, kwani aise nimeleta mchango wa mavuno. Sasa kajiuliza huu mchango wa mavuno unafananaje? Kumbe na mavuno ni mchango. Sasa kajiuliza kama kuna michango ya harusi, kuna michango ya ujenzi, kuna michango ya kusaidia wasiojiweza, wagonjwa, kama vile tunapokuwa tukifanyaga katika ibada zetu za kila siku, kuna hata mchango wa mavuno. Jamani, ni kuongezea ufahamu. Mavuno sio mchango. Mavuno ni malipo. Kwa mfano serikali inaposema ya kwamba inatoza kodi, yale ni malipo. Hatuchangii. Serikali inatoza kodi ili iweze kufanya maendeleo ya nchi. Na niliwahi kusema ya kwamba serikali huwa ina tabia katika kila kitu ambacho kinanunuliwa. Kwa mfano, nitolee mfano, hapa tunazo hizi keki. Hizi keki kwa vyote vile zimetengenezwa na ngano. Sasa kwa kuwa Karagwe hatulimi ngano, kule inapolimwa kama tumeinunua dukani, kuna kitu ambacho ni VAT, kodi ya ongezeko la thamani. Nafikiri wale wanunuzi na wataalamu wa kodi wanaelewa walioko hapa, ambao wamewahi kushiriki hata katika kwenda kule TRA wakaona mambo ya kodi yanavyokwenda. Yaani lazima kuna ile 18% ambayo serikali hata kama tutakula labda hizi ni keki, tutafanyaje vyovyote vile tutakavyoweza kutumia vile vitu ambavyo tumevinunua katika maduka vimetokea viwandani, ile kodi ya ongezeko la thamani automatic tumekwisha kuichukua. Sasa Mungu huwa anampima mwanadamu aone ni kwa namna gani anaweza kumtolea katika kweli na haki au atamuibia. Na Mungu anasema kwamba yani wao ameweka kama kamtego, niibie usikose baraka, nitolee katika kweli upate baraka hizo nitakazozifungulia katika yale madirisha ya mbinguni. Huwa ni kama vitu viwili. Shemasi alisema ya kwamba hapa tulipo kuna vitu namna mbili. Inawezekana mwovu yuko, shetani yuko na Mungu yuko. Sasa mwovu anakuja ndani anasema, baba tubeija hapa. Ngenda mahela kulia wachungaji hapa, ngende kulinya. Wapi. Huyo sasa huwa ni mwovu, kwa sababu sisi hatutaacha kuitoa kweli, tutaendelea kuizungumza kweli, kwa sababu anasema ya kwamba hiyo kweli inatuweka kuwa huru. Yohana 8:30 anasema ya kwamba nanyi mtaifahamu kweli, na hiyo kweli ndiyo ambayo inawafanya kuwa huru. Watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Kumbe tunapoyapata maarifa hakuna kuangamia. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen.
Amen.
Tujiandae sasa kwa ajili ya sala ya toba, ambapo tutaimba wimbo nambari, katika vitabu vidogo ni wimbo nambari 20. Na katika vitabu vikubwa ni wimbo nambari 147, fungu moja tu la kwanza, nao ni Yesu kwa imani.
Yesu
Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Baba yetu mtakatifu, mwenye huruma na upendo, asante kwa ajili ya siku hii ambayo Baba kwa hakika umeifanya na kila mmoja wetu anaifurahia na kuishangilia. Umetuleta nyumbani mwako tukisherekea sikukuu hii ya zaka, sikukuu ya mavuno, lakini kupitia ibada hii umetuhudumia kwa neno ambalo umetuonyesha ni namna gani tunatakiwa ukusifu wewe uliye muumba wetu na kukupa vile vitu ambavyo Baba vinakustahili kama haki yako. Lakini pia katika ibada hii umetusamehe dhambi zetu, na sasa Baba tunao ukamilifu, tunao kila sababu na haki ya kuisogelea meza yako ili tusherekee ushirika mtakatifu. Kwa njia hiyo tuendelee kumkumbuka Kristo na tujiandae kwa ajili ya kurudi kwake. Tazama Baba, ni matamanio haya ya kwamba yaendelee kutimilika katika maisha yetu, na kuomba kwetu haya ni kwa uchache, tupatie na mengine mengi twayaomba, ni kupitia katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Na sasa tutasherekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapokula mkate na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen.
Amen.
Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Amen. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako.
Amen.
Kusanyiko tafadhali tuketi. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana kwa kifo chake, kufufuka kwake pamoja na kurudi kwake, wanaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tutakapokuwa tukisherehekea meza ya Bwana, tutasherehekea tukiimba wimbo nambari 59 katika vitabu vyetu vya nyimbo vile vidogo vya zamani. Lakini wale wenye vitabu vipya ni wimbo nambari 84, nao ni Njooni Karamuni. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako.
Mwisho wa ibada hii, wote kwa pamoja nitaomba tusimame na tutafunga ibada hii kwa maombi ya shukrani. Mwenyezi Mungu Baba yetu uliye mtakatifu, ulifanyaye lenye mwanzo liwe na mwisho, tunafika mwisho wa ibada hii. Ni ibada ya kwanza asubuhi ya leo, lakini ibada ya tofauti, ibada ya mavuno, ambapo Baba tumezileta zaka zetu ili Mungu uweze kuzipokea. Tazama, tunajua kwamba katika kutoa kwetu kila yule ambaye ametoa kwa kustahili, Baba, tunajua kwamba ziko baraka ambazo wewe utaweza kumbariki kwazo. Lakini Mungu wetu, endelea kutufundisha, endelea kutusaidia. Wajalie na wengine wengi ambao Baba hatukuweza kuungana nao katika ibada hii, lakini wengine wengi ambao tunaungana nao kwa njia nyinginezo, ambao wamekuwa wakifaidi hata ibada zetu kwa njia ya mtandao, tunaendelea kuwaombea popote kule waliko. Lakini pia Baba, tunajua ya kwamba tunapofika mwisho wa ibada hii, tutajiandaa kwa ajili ya kuondoka hapa na wengi wetu tutarudi majumbani. Tunaomba ulinzi utokao kwako. Simama nasi utulinde, tupiganie. Lakini Baba, endelea kutuzidishia katika mengine mengi unaona na tustahili na kutufaa, yale yote yanayotupendeza, yanayokupendeza. Endelea kutufundisha kila wakati vile wewe Baba ambavyo unaona ya kwamba ni muhimu kwetu. Lakini pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wengine wengi ambao wana mahitaji ya kila namna, endelea kuwasaidia. Lakini pia katika kuomba kwetu haya ni kwa uchache tu, tupatie na mengine mengi yote Baba yaliyo na umuhimu, yenye kukupendeza, yote hayo ndiyo tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu aliye Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. Asante sana, tunaweza kuketi sasa. Nafikiri wakati sasa waimbaji wanatukamilishia ibada hii kwa wimbo, ijapokuwa tuko katika ibada ya mavuno, lakini najua wengi wetu na baadhi yetu tumekuja bado tunalo kusudi la kuendelea kuchangia ujenzi. Sasa niombe waimbaji mtupatie wimbo fungu moja mliouandaa. Wakati mnawimba kwa haraka haraka kidogo, tukomboe wakati, tutatoa sadaka yetu ya ujenzi na baada ya hapo tutaendelea na taratibu nyingine ambazo zipo. Waimbaji tafadhali, karibu.
Ni furaha gani hiyo kuitwa wana wa Mungu wapendwa. Hiyo.
Kutuimbisha.